Yes, mjambo wandugu wapendwa, habari yenu, habari ya asubuhi ya asubuhi. Tumekuja tena, tuko mbele yenu tukiwapa moja kwa moja habari zetu za siku hii ya leo, nikiwa ni mimi wenu Kolomboka. Kama vile mnavyojua, jana ilikuwa ni siku ya Jumapili, hatukuweza kabisa kuwapa kama inavyohitajika sababu ya tulikuwa na jukumu mingi ambayo kabisa ni jukumu za kazi ya Mungu ama jukumu za kanisa ambazo kabisa tulikuwa ndani ili kwamba tupate kuhudumia kwanza taifa la Bwana, ni vile najua mtakuwa razi kwetu kwa ajili ya hayo, ila tuliwapa moja mbili, hatukuwapa tatu nne, hatukuwapa tano, lakini leo tumerudi kwa kishindo tukiwapa yote ambayo tunayo ya hitaji. Na leo kabisa tumemtukuza Mungu tukisema Mungu upewe sifa kwa kuwa umeendelea kutupigania. Ile tu njo ndaweza kusema, njo titre yetu ya leo. Mungu upewe sifa kwa kuwa waendelea kutupigania. Mungu ni mwema kwa maisha yetu na anaendelea kupigana kwa ajili ya maisha yetu, wala hata tuachilia watoto wa Bukavu. Kitu gani kinachopitikana Bukavu? Kunaendelea kusikilikana firimbi nyingi sana, watoto wa Bukavu wakianza kupandisha sauti yao katika ulimwengu wote na kusema ya kwamba musikie firimbi hizi ni firimbi za uchungu tunayo katika maisha yetu, yaani uchungu tunayo katika ulimwengu, tunataka tuwe libere katika haya, katika njia hizi. Bukavu watu wameshimama wakisema ya kwamba ea koya ea, acha tuangalie gisi gani tunaweza tukafanya ili kwamba tupate kujitoa katika mpango mbaya ambayo adui anayo na ya kutuua, kutuangamiza na kutufanyia mabaya. Na hapa kabisa wameshimama na mafirimbi, wameshimama na mabido, wameshimama na machungu, wameshimama, wamesema hii ni Operation Firimbi. Operation Firimbi inaendelea mpaka solution ipatikane. Operation Firimbi inaendelea mpaka bafike mwisho ya kusema hivi vitu biishe. Operation Firimbi inaendelea kuwa operation ya kabambi sana. Alors, inahitajika nini? Inahitajika watu kujitia fasi moja na solidarite ya Bukavu itafanya kazi. Kwa siku ya jana watu waliingia barabarani na kufanya kitu wanaita maandamano makubwa sana, ngambo za Kadutu, ngambo za quartier industriel, kufika mpaka Place du 24. Walizunguruka wakapanda yani walifanya kabisa marche ya kabambi sana, wala akukukua defiance hata moja. Na hapa kabisa ilionekana kabisa batu bananza kulamuka na kuwa determine. Alors Operation Fyeka Adui itakuya nayo. Baada ya hapa kutakuwa Operation Fyeka Adui. Itakuwa ni hatari sasa. Hii Operation Fyeka Adui kwe zero adui muvile ya Bukavu nayo itakuwa. Sababu kila kitu kinaenda kwa wakati yake na kila kitu kinaenda kufuatana na jinsi watu wanakuwa katika ulimwengu huu. Firimbi zinalia muji wa Bukavu. Mahali pote wanapiga firimbi, yani dunia yote inajua kama mambo inakuwa matata. Na hile ni firimbi za hole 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 hole. Yani unaona kama ni kitu nzuri sana wakati ambapo watu wanajifungua sasa kuonesha kinachokuwa ndani ya roho yao. Unajua FARDC ilipotoka katika mji wa Bukavu, population, société civile na Senko ama ECC waliikala wakaambia ba FARDC mtoke, ili kwamba watu wasije wakaangamie. Na hapa walisikia wakatoka, na watu kweli hakukukua kitu, wakapokea M23 vizuri. Alafu sasa hivi société civile inaongeza tena, inaandikia banabo mutoke, msije mkafanye maafa ya watu wengi. Wao wanasema hatutatoka, wao wanabaki. Sasa société civile ile ile inaambia sasa population tupige firimbi. Firimbi zinaanza, firimbi zinaanza, pre, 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 pre. Wanapiga kabisa yole hole hole, na hapa kabisa inakuwa mshtuko, mshangao mkubwa kwa M23. Wandugu wapendwa, je préfère tukue tunatafuta jinsi gani ya kurudisha mioyo yetu na kufanya mioyo yetu iwe soudée muimani moya. Ndio vile mimi na préfère. Donc tuwe na ile kitu banaita solidarité, tukuwe na ile kitu banaita umoja wetu. Ile umoja wetu itatusaidia kufika kubya mingi et aussi itatusaidia kukuwa na pata décision ya kutia mbele ya gouvernement yetu. Parce que si nous avons le gouvernement, mais hatuna uwezo ya kuiambia isikie, ile gouvernement nayo haitakuwa na akili. Mais avec notre solidarité tunaweza tukaambie gouvernement hivi na itafanya vile tulisema, sababu nashi tunaonesha nguvu yetu. Et aussi, c'est pas la force de société civile seulement, parce que société civile aussi inakuwaka chini ya mamlaka ya leta. Alors shatupendi sasa société civile yenye itakuwa chini ya mamlaka ya leta, tunapenda société civile yenye itakuwa mamlaka ya raia. Tu vois? Hapana ile société civile yenye inapanga yenye leta inasema tu. D'une part, il faut société civile ikuwe presque opposant de l'État, kuonesha mabitu yenye haifurahike kwa population. Hapa ça va nous donner courage ya kufikisha kitu mbele ya gouvernement yetu na itakuwa imetusikia, parce que nous avons dénoncé du mal. Tunabambia hapa kuko kitu kibaya, lakini habakusikia. Au contraire, baliambelire kile kitu kibaya. Wakati yenye tunabambia mukie muone hivi vitu hapa vitetuingizia kasheshe, wao wanasema no, unaona il faut l'enquête, enquête, enquête, enquête. Kwanza abayo kwenye ile enquête itafanyikia, abakuona action mal, mais shi tunaiona, tunawambia action njo hii, muone hivi, muone, muangalie ma video hivi tulikamata, muone hapa biko banapita hapa. Mais hao wanasema no, il faut l'enquête, enquête, enquête. Utafanya enquête na wewe peke kwanza hauko pale. Njo problème yenye tulikutana gouvernement iko nayo ya lenteur, na hii lenteur inatokana na nini? Inatokana na tumbu kabambi. Mko unaona? Donc avec tumbu ya kabambi, lenteur inakuwa mu gouvernement pale, unakia kutana batu banakuwa sa benye baliloana juu ya nini? Juu hakuna kusikiana. Population iko tayari kudénoncer kila kitu kyote kibaya, lakini gouvernement kama haijiassocier na sauti ya population. Tulikuwa tunabambia hapa chaque fois, mukamate franga mupatie basoda, mukamate franga mupatie basoda batumike mzuri, mukamate franga mwenda munabozia ma munitions, munabozia ma tenues, ça va, c'est bon. Unaya kama mtu anaweza vala kama akukula ni bongo. Mwenda munabozia ma munitions bien, si mzuri, ni mzuri sana kuzia mtu nguo, kuzia mtu mabitu yenye inamstahili, mais Mutumbwa mukuuza mokitu. Tuna dénoncer devant nani gouvernement, tunawambia no, il faut munafanya hivi na hivi, inafaa muangalie gisi gani munaweza ku oh, les jeunes munawaza tu mubaya. Ok, tunawaza mbaya les jeunes, mais pardon, il faut que tunakuwa tunawambia réalité. Alors wakati tunawambia réalité, na nyie mufaire comprendre réalité yetu, Alors wakati tunawambia réalité, muchekingi na nyie vile vile tunawambia, mkiona mko mkweli mbifuate. Sasa mtabifata aina munapenda rushwa. Gouvernement ya Kongo njo ya kwanza kupenda rushwa, njo ya kwanza kusaliti nchi. Gouvernement njo ba kwanza ba agent de l'État. Bon, malgré que tunasema ni wetu, tunasema ni nchi yetu, ndio haiyakuwa kosa, ni mzuri sana puisque hatuwezi ongozwa na wagaidi, hatuwezi ongozwa na watu ambao hatujui kwenye banatoka. Et c'est pourquoi hata kisoda kiaba hatukipendi juu hatubayue, hatuyue kwenye wanatoka, kama walitoka mpori, kama walitoka mumai, kama walitoka wapi, hakuna hata soda umoya mwenye tunayua kwenye alitokea. Alors huyu soda mwenye hatupendi atuongoze. Mais sasa na bale betu wenye tuko nao, betu wenye tunayua huyu Congolais père mère congolais, bale betu wenye tunayua kabisa aba njo wenye biko. Ifo sasa nabo batusikie, tuko bandugu yabo, tuko bakakabo. Avant que bakwe basoda, balikuwa kwanza ba civil, balitoka mtumbu ya mwanamke pale kwe mimi nilitoka, ndio nabo balitoka. Alors il faut tukutanishe mawazo, Tukutanishe mawazo. Naweza sema Mungu apewe sifa juu iko naenda na tupigania mu masanse zingine. Ona Walikale leo, centre ya Walikale kwa sasa hivi tuko tunaongea, amuna M23. Centre ya Walikale iko vide, donc hatuyue kama walikimbia wala kama walienda wapi. Mungu yuko natupigania. Ona Ijwi yenye vilipitikana Ijwi, Mungu anapigana, nyoka zinatoka zinakula watu. Hii ni munakumbuka kama Farao wakati alishupaza shingo akusikia, Mungu alileta na mapanya. Mungu aliutilize nyoka ya shaba. No, unajua kama vitu vinashindikana, Mungu anautiliza kata vapeur, mpepeo. Ya. Mungu anaweza utilize hata pusi, panya. Anautilize. Biblia inasema kama we aufanye majiwe. Oh, haleluya. Majiwe itatenda, itafanya. Ndio kwa maana nataka niwaambie, Ima siku mutanisamehe kidogo, c'est comme si niko naanza penda conseil sana kuliko kukupa habari, juu mara mingi mnavunjika moyo wakati tunawapatia habari. Shi tulikuwa tunaaminia habari, lakini unakutana watu wanaanza vunjika moyo mwele habari zao. Unakutana tunawaambia kama Bukavu vient de reprendre mu mikono ya wazalendo. Ah, tushachoka na mareprendre na mareprendre. Kumbe basi tutafute content za kuwapatia moyo kwanza, tu restaurer roho za watu. C'est ça. Ndio vile mimi naanza ona, c'est bon que tu restaurer kwanza maroho zenu na tuwaambie ukweli, na hapa ça va donner des bons fruits pour population congolaise, parce que nous ne sommes pas ici pour détruire la population congolaise, mais nous sommes ici pour construire les cœurs de la population congolaise. Et c'est pourquoi je vais même changer des contextes pour vous donner des conseils. C'est ça. Jo minaanza ona vile. C'est comme si nianze kwanza, nianze donner conseil.
conseil social ku population yetu, ili kwamba tupate kuona opportunité na tupende kwanza Mungu. Plus kupenda Mungu, plus tunapenda nchi yetu. Et aussi kupenda Mungu, Mungu anaweza tosha ta i volcan. Je vous jure, Mungu anaweza tosha ta i volcan na tupigania. Puisque Mungu iko plus que akili ya watu. Utajiuliza ile firimbi, so napiga firimbi itafanya nini? Eske adui ataogopa firimbi? Mais mwa ile firimbi muko sauti. Muko ile sauti yenye inatoka. Ile sauti itaenda, itafanya kazi. Itafanya kazi. Mimi nakumbuka, je me souviens, wakati ile yenye Musa aliambia Waisraeli, musitoke mu manyumba, mubakie mu manyumba, mutie kitambala ya rouge ama damu, kitu kia rouge mukitie ku milango yenu, na musifungule milango, mutaona kenye kitakuwa, maana malaika wa uharibifu atapita. Tu vois ça? Malaika wa uharibifu atapita. Hivi vitu mimi navikutanisha na vitu ambayo ilisemekana, musifungule milango, musikuwe haraka kutoka. Inawezekana kwamba nguvu za naturel zitaweza pita. Nguvu za naturel njo mimi nazita ile nguvu za naturel. Hakukwake nguvu kutoka kushetani, nguvu inakuwa inatoka kwa Mungu, paske shetani njo aba ba M23. Uko unaona shetani ni aba ba M23 wenye banakia kuzofusha afya ya Wakongomani. Hawa njo mashetani hizi. Alors il faut zile nguvu za shetani zipiganishwe na nguvu zote mbili, force naturelle na force efficace. Donc ni kusema inafaa zote zigusane hivi. Alors hatutatumainia efficacité tu, tutatumainia na naturel. Donc vyote Biblia inasema mzuri, aseme roho na mwili zitumike. Unasikia pale, roho na mwili zitumike. Alors pale tutakapokuwa tukitumikisha roho na mwili, mimi nakwambia itadonner effet, itakuwa tu effet, parce que ba pasteur biko banaomba, parce que baombaji banabii biko banatabiri, parce que kuna nguvu.